Sasa hivi imekuwa watu wanafuata tarehe wanazozijua, tarehe za mwisho wa mwezi, lakini tunasema kwamba sasa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani Muharram mwaka 1440 Hijria. Sasa tupo katika mwaka 1440 Hijria, na tukisema ni tarehe 15, tarehe 13 mwezi wa 8 au wa 9 mwaka 2018 Miladia. Tupo katika Hijra, tupo katika tarehe za Kiislamu, tupo katika wakati wa Kiislamu. Tunatakiwa kuzingatia na kufuata tarbiyat alhaqiqiyat alislam. Lama ishtadda ghadab Quraish linabii sallallahu alayhi wasallam bughdha, zilipozidi maudhi ya Makuraish kwa mtume akawa ni kero, hatta ya'muru Allahu ala nabiyihi an yuhajira ila almadina, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia ondoka sasa, nenda zako Madina. Huko Madina ndiko kwenye falsafa nzito. Sallallahu alayhi wasallam akiwa anajiandaa kwenda zake Madina, huku watu katika Darun Nadwa, nyumba ambayo ipo pale katika mji wa Makka, walijiandaa. Wanajiandaa nini? Vipi watamua Muhammad? Mmoja akasimama akasema, mimi nahisi tumtoe Muhammad. Mara akasimama mtu mmoja akasema, la in kharajtumuhu, hivyo mnavyosema mumtoe, ala tasma bihusni hadithihi, hamkupata maneno yake yalivyokuwa mazuri? Ala tasma bihusni qalamihi, hamkupata maneno yake yalivyokuwa bora? Hiyo rai ya kusema mumtoe Muhammad sio rai kabisa, badilisheni. Mwingine akasema tumfungeni Muhammad. Mara anasema mwingine, la in habastumuhum kama taqulun, hivyo mnavyosema mumfunge, la kharaja kalamihi min warai judurani, yatakuja kutoka maneno yake nyuma ya kuta, yatakuja kuwafikia masahaba zake, yatakuja kukuweni. Mwingine akasema mimi nahisi na akhudhu fi kulli kabilatin shabba nu'tihi sayfun wa saytan wasima, tumpe kila kijana upanga ambao upanga huo utakuwa ni una makali kabisa na una sumu, alafu tukamwekeni Muhammad. Fayadrubuhu darbatan wahida fayatafarraka damuhu an kulli kabila, wampige Muhammad pigo ambalo litakuja kufarikisha damu yake kwa kila kabila. Hapo atakapofanya hivyo tutakuwa tumeshamwangamiza Muhammad. Mwenyezi Mungu akaja kumwambia Muhammad, unajua kinachoendelea huko, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wanapanga kukutoa, kukuua, kukumaliza, kukufunga. Wao wanajifanya wapangaji wazuri, lakini sisi ndio tunapanga zaidi kuliko ni wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa afanye hayo, akaambiwa chukua mchanga wamumuzie hao vijana ambao wako hapo. Akatoka akasoma suratu Yasin mpaka alipofika waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Vijana wakalala kama ashabul kahfi. Mtume kakanyaga kenda zake, kamchukua Abi Bakr sahib Bakr bin Siddiq, akatoka naye mpaka kwenda zake kwa Mtume, au mpaka katika Jabal al-Thauri, akaingia humo na akakaa nao siku tatu. Mtume akaondoka kwenda zake Madina. Kufika katika mji wa Madina, watu wa Madina wanampokea, talaa al-badru alaina min saniyatil wadai wajaba al-shukuru alaina madaa lillahi dai ayuha al-mab'uthu fina jita bil amri mutai jita sharafa al-madina marhaban ya khaira dai. Saidna Umar akasema hapa ndipo tarehe ya Kiislamu itakapoanzishwa. Sasa tuko katika mwaka 1440 Hijria, tarehe 1 mwezi wa kwanza Muharram mwaka 1440. Watukufu wa Islam, tujikite katika kumchagua Mungu, tujikite katika kufanya ibadati, tujikite katika kufanya mambo ambayo Subhanahu wa Ta'ala anapendezwa nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.